Jawa na furaha licha ya kuwa kwenye mazingira haya machafu, huku miale mikali ya jua ikiwachoma, lakini vipande hivi vya miwa vinawatia afueni. Kwa mtazamo wa mavazi na magunia walionayo vijana hawa, wengi huwaona kama waliopagawa, lakini amini usiamini, vijana hawa wamebarikiwa na vipaji ambavyo huacha wengi vinywa wazi. Wakiongozwa na Safra Gathimiti ambaye ndiye mwandishi wa nyimbo hizo, vijana hawa waliungana na kuzindua kundi la Chokora Defence Force miezi 6 iliyopita, lengo likiwa kubadilisha maisha yao.
Na mimi sasa mikenje iliniletaga uya. Mazee mashida mazee huko mtaani mazee zilinisukuma jo. Kosa kiroma, kuvaa matangari. Yaani unacheki zile fomu mnalengwa na maneiba. Familia inawaachanisha, unacheki kulengo jo umaskini, poverty.
Saimbe alitufuata, maneiba wakatucheka, marafiki wakatucheka. Tena hadi masomo ilikuwa ngumu. Mimi nilijipata kana kunja huku Nairobi.
Nilikuwa na heri blue, navuta na skunk bangi yani, masigara Charles. Yaani nilikuwa na hiyo maisha yanisaidie.
Hata walikuwa wananiambia nimeingia kwa mihadarati, nikijaribu kupingana wanasema ati ni kwa dharau, so wasikii kenye wanasema.
Ilikuwa siku ya Christmas, nilikuwa nimeenda huko kutembea. Sasa kwetu ni Kisii, nilikuwa nimeenda kutembea huko Nyamacheni. Kurudi nikaambia nilikuwa nimeenda kutembea, wakaniambia ati nilikuwa nimeenda kuiba kuku. Kurudi wakaniambia niende pale nilikuwa, nikaona gari ya mandizi nikashika nikakuja nayo.
Safara Gathimiti anaonekana kukwamilia kwenye kipaza sauti hiki huku akiwa ameiweka spika hii karibu.
Hii mazee nilibaiona na jamaa anaitwa Riri Simon anakuwa producer. Anaimba kama one man guitar, mamugithi unacheki. Alinipataga nini? Jivanji. Akapata nikipiga ma freestyle akasema aka kaboi lazima nikamulike na akanitolea ngoma unacheki. Yeah.
Kulingana na mzalishaji Simon Riri, alimpata Safara mtaani jijini Nairobi na kuwa na mvuto wa kumsaidia.
Kitu ya kwanza tulifanya, tulimtafutia mahali pa kukaa. Hiyo nyumba ikalipwa rent 6 months na akapatiwa vyombo zote za nyumba. Kuna kitanda, mattresses na kila kitu. Tukaequip hiyo nyumba, tukaiweka ikiwa ni ya mtu mwenye venye tu wewe unakaa kwako kwa nyumba, ndivyo venye tulifanya. So ilikuwanga ni kila kitu tulinunua. Sasa tukaanza kufikiria story yake ya kurekodi.
Simon alisema kuwa ni wito wa kila mwananchi mwenye uwezo kumsaidia yeyote aliye na talanta kuendeleza talanta zao.
Kama tu wa Kenya na watu wote kwa hii dunia wangekuwa tu wana kila wewe usaidie watu wangapi? Watatu. Mwingine watatu. Mwingine watatu. Sijui kama tungekuwa na shida zenye ziko. Tungekuwa tumemaliza mashida zenye tuko nazo.
Licha ya kupata mwanga, Safara hakusahau alikotoka, kwani aliwashirikisha wenzake kwenye muziki ili kuepusha na uhalifu, hatua ambayo imepokelewa vyema na wenzake.
Unacheki sasa wakikuwa idle, wapatwa wamelala na kanjo wanashikagwa wanapelekwa muoroto. Tena sasa mimi ninawachukua tukienda kupiga kireio, wakati tunapiga kireio watapata.
Tueleza kireio ni nini?
Saa kireio si ndio hiyo kuenda kupiga mziki kule tao tunapata za msondo hiyo. Sasa tukienda huko unajua inapunguza au kuvuta biere, kushikisha mashasha na mandomo.
Sababu niliona ni group nzuri, nikaamua tuwa join, tukue tunafanya nao music. Hadi tukue tunapata kitu ya kukula. Ndio siku hizi hadi hatuwezi lala njaa.
Kulingana na vijana hao, spika hii ndio wanaotegemea kuwapa chakula, kwani huwa wanaitumia kwenye mitaa hapa jijini kuwaburudisha wapita njia ambao huwachangia baadaye. Kando na hayo, safari haijakuwa nyepesi, kwani wamekuwa wakikumbwa na matatizo si haba.
Kuna siku tuliendaga church. Nakwambia tukiona murio wangu na mamurio wangu tulitolewa kinduki, tulitolewa nduki.
Labda kinduki ni nini?
Walitutoa unyo unyo mazee unyoya juu walicheki yenyewe, unacheki kanisa wanaingia wakiwa masmata na sini masafara. Saa kufika hivi Asha kwanza akatuambia, akatupiga kistopa, akatuambia nyinyi mamoli wa mwingi.
Lakini ni yapi ambayo wao hutamani zaidi?
Kama huyu mimi naweza furahi sana akirudi chuo. Unacheki tupate kisponsor hivi kimoja kia Nairobi kama Mike Sonko hivi ama unye Uhuru nacheki asomeshe El Chapo, El Chapo akirudi chuo. Manzi unajua hata El Chapo uchokora na yeye. Huyu aingie hiyo kosi yenye anadai. Huyu aingie hiyo mekanika anadai. Na mimi ni support kimuziki kabisa kabisa.
Licha ya hayo, vijana hao hawakukosa nasaha kwa wengine.
Crime si poa. Crime itakutupa kwa 6x6 bana.
Riri na Safra ni mifano bora ya watu wanaochangia kupunguza visa vya uhalifu nchini. Ni watu wangapi wenye uwezo huchukua hatua kuwasaidia wengine kwenye jamii? Vijana hawa wakitumia talanta yao ambao ni muziki kama njia mojawapo ya kuepuka uhalifu. Sasa swali ni je, serikali huchukua hatua gani kusaidia vijana kama hawa hapa nchini? Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lydia Gachomo.